Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani ilikuwa mibaki kidogo nilie, ila sasa sikuumbwa hivyo, sijui nimeumbwaje. Hata kwenye yale magumu huwa ninatabasamu tu hivyo hivyo. Nilizaliwa kwa familia ambayo baba yeye ni mkali sana, mama yeye anacheka sana. Kwa hiyo mimi sasa ikawa sicheki sana wala silii, isipokuwa wala sinuni, isipokuwa niko hivyo hivyo. Wakati ambapo nadhani nimekuwa mpole sana, huenda ndio wakati ambapo nimekuwa mkali sana. Wakati ambapo nadhani nimekuwa mkali sana, ndio wakati ambapo huenda sikuwa mkali. Kwa hiyo sidhani kama ninaweza kueleweka, lakini kwa yote yale ambayo tulikuwa pamoja na kwa namna moja ama nyingine, huenda uliona mchungaji amekosea. Jamani, tusameheane.
Amina.
Maana mbingu zinahitaji kusameheana ili kusudi tumuone Yesu. Lakini pia ninawashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Ninawashukuru sana kwa upendo mliotuonyesha. Ninawashukuru sana kwa wema wenu. Ninawashukuru sana kwa kufanya kazi kwa pamoja kwa ushirikiano. Mungu awabariki sana. Mchungaji mwingine atakuja, sijajua atakuja lini, maana wakati atakapokuja huenda ndio mimi nitakapokwenda au mimi nikaanza akaenda. Bado ratiba yetu haijajulikana vizuri, na hivyo huenda bado tupo. Tutakapofika wakati tutakapopata ratiba kabisa ya kutoka, tutawaambia. Lakini ninaendelea bado kuwakaribisha hapo Mtoni Nyakanazi, sio mbali. Ukipanda tu gari asubuhi, asubuhi tu unafika. Karibu sana.
Mm.
Bado tunawatambua kama watu wetu, bado tunawatambua kama ndugu, kama dada, kama kaka, kama baba, kama mama. Tunawatambua sana, tunawashukuru sana. Tuna zaidi ya kusema isipokuwa Mungu awe pamoja nanyi nyote.
Amina.
La mwisho kabisa ninalotaka kusema, Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwa mtini jifunzeni.
Yes.
Imani, habari za uhamisho zilikuja kwa ghafla.
Yes.
Na ujua Yesu atakuwa ghafla hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Nashuhudia tu Yesu amerudi. Hivyo tujiandae. Shika kile ulicho nacho kwa bidii. Jifunze neno la Mungu kwa bidii. Usikubaliane na mtu yeyote ambaye anataka kukutoa humu. Usikubaliane naye kwa hali yoyote. Simama imara. Ni hakika Yesu atakuja. Na wapendwa, niwaambie ni haraka sana. Kwa hivyo tuombeane, tuishi kwa mapenzi ya Mungu ili Yesu akija tumlaki mawinguni.
Amen.
Mungu awabariki sana. Kwaherini, tutaendelea kuonana na kuwasiliana. Mungu na awatunze.
Amen.
Ningependa kutoa ombi la mwisho. Tufumbe macho wote tupate kuomba. Mfalme wetu, Mungu wetu, tawala, Muumbaji, wewe ambaye ukipanga hakuna anayepangua na ukipangua hakuna anayepanga.
Mm. Mm.
Wewe peke yako jina lako litukuzwe.
Mm.
Asante sana kwa mtaa wa Mzani.
Mm.
Asante kwa kazi njema walioifanya hapa kupitia maelekezo uliyoyatoa kwa kinywa chako. Bwana, popote pale ambapo kila mmoja aliguswa kwa namna fulani, kwa nguvu, kwa ufahamu, kwa maarifa, kwa kutoa mali zake kwa ajili ya kazi yako, umzidishie na kumbariki maradufu.
Mm.
Bwana, muda umefika, huduma yangu mahali hapa imeishia hapa, na umenipanga kwenda sehemu nyingine.
Mm.
Atakuja mtumishi wako Mchungaji Nehemia Sinabani. Kama walivyonipatia mimi ushirikiano, ndivyo ambavyo ninawaombea wakampatie Mchungaji Sinabani ushirikiano.
Mm.
Kama ambavyo walinipenda mimi, ndivyo ambavyo wakampende na mchungaji Sindabaki. Kama ambavyo walisikiliza ushauri, ndivyo ambavyo wasikilize ushauri wa mtumishi wako mchungaji Sindabaki. Yote ambayo tulifanya kwa pamoja, wakafanya hivyo kwa mtumishi wako, ili mtaa huu ukasonge mbele zaidi, watu wakaongezeke, makanisa yanayojengwa yakaishe, na makundi yakawe makanisa. Na Bwana unapokuja ukaandae watu wengi katika mtaa huu pamoja na mitaa mingine kwa ajili ya kumlaki Yesu Kristo ajapo mara ya pili. Tusaidie, tupatie nguvu za Roho Mtakatifu, tukijua ya kwamba wakati wa kurudi kwa Yesu umekaribia sana, na hivyo tukafanye kama watumishi wetu wanaojua mapenzi ya Bwana wao. Bwana, kila ambaye amehuzunika, sote tulioko hapa tumehuzunika, ukatusaidie huzuni hiyo ikakome siku ile tutakapokutana mawinguni kumlaki Yesu. Tuongoze Bwana, atufanye tuwe watu wako. Sasa tunakumbuka pia msiba uliotokea kule kwa Mika. Fariji watu wako, wakumbushe ya kwamba siku moja machozi yote yatafutwa Yesu anaporudi. Bwana, kuna jingine zaidi ya hili tulilokuomba na hata yale ambayo huenda tumeyasahau, kwa sababu wewe unayajua, ni haja ya mioyo yetu. O Bwana, hayo nayo ukayajibu, ili jina lako likatukuzwe, kwa kuwa tumeomba na kuamini katika jina la Yesu.
Amen.